Tukakodisha gari, tukanunua jeneza Manzese, nikaenda na mwili wa mtoto. Babu yangu ule pale aliumia sana, akanipa kiwanja kwa nenda kuzika mtoto kanisani. Babu yangu akakataa. Kama kuna mtu anategemea nitauawa, hawataniua, hawatanifanya chochote. Mimi niko vizuri, waziri mkuu atanilinda. Ukiwa msichana kazi, una changamoto zinakuwa nyingi. Afu ile familia nilikuwa nafanya familia watu wanajielewa na ni wa kule kule kwetu, lakini kuna mmoja akaa ananikwaza huyo kaka. Hizi hapa mimi CCM kindakindaki, acheni maneno ya kupotoshana huko kwenye mitandao.
Mambo vipi Mtanzania mwenzangu ambaye unaitazama Global TV Online. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Leo nimetembelea Ukonga Mombasa, mtaa wa Makobe, anapoishi mwanamama mpambanaji aliyesimama mbele ya waziri mkuu na kuweza kuwazungumzia wafanyabiashara wa Kariakoo. Anaitwa Sinyalikimambo au Mama Bonge. Sasa mengi ambayo uyafahamu kuhusiana na Mama Bonge basi leo utayapata kwenye kipindi chako cha Mpaka Home. Tushatimba nyumbani kwake hapa kuweza kupiga naye story nyingi sana ili uweze kufahamu Sinyalikimambo ni mwanamke wa namna gani, mapambano yake yalianzaje, biashara zake alizianzaje, familia yake ikoje na maisha yake je yakoje. Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Juma Kakunda. Kaa na mimi moja kwa moja, twende kwa mama ili tuweze kupiga naye story kama kawa. Tumefika mjengoni au vipi bana? Na mama yuko hapa. Mama, kijana wako nimefika.
Ah, Gabi, ujambo mwanangu?
Sijambo, shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Nimefurahi kukuona.
Karibu kabisa, niko nyumbani nimetulia.
Umepoa. Naona ulikuwa umelala.
Nilikuwa nimelala.
Pole kwa kukusumbua kwanza.
Hamna shida nyewe watoto wangu, karibuni nyumbani.
Asante, ngoja nivue viatu bwana.
Karibu sana, karibuni sana. Karibuni ndani jamani.
Asante. Mama Sinya hujalogwa. Mpaka Home. Mbwa sebleni tena?
Babu njoo sogeze mbwa atamng'ata Gabi.
Bwana, hapa kwa mama Sinyalikimambo kama unavyoona pale kuna pambo la mbwa. Nilizani mbwa mwenyewe bwana. Kumbe ni pambo tu ambalo limewekwa na limependeza.
Babu sogeze.
Na ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunuaga China siku nyingi la kama miaka 10, $100.
Babu usogeze hapa kidogo. Mweke hapa. Bwana. Hii balaa. Ni pambo kweli au mbwa kweli jamani? Siweke mimi vidole ngang'atu hapa.
Hamna Gabi.
Babu shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Nimefurahi kukuona.
Nashukuru bwana.
Asante sana. Ngoja niongee na mama. Sawa. Bana, niko na mama Sinyalikimambo na mambo mengi yamenitoa Sinza Mori, nikasema ngoja nikufikie mpaka nyumbani kwako. Kwanza hongera sana. Una nyumba nzuri lakini pia sebule yako ni nzuri, simple lakini iko vizuri.
Karibuni sana, asante kwa kunisifia, asante. Lakini bado sio kama vile nilivyokuwa nataka, mambo sio mazuri.
Ulikuwa unatakaje?
Bado hii nyumba nilihamia wakati ule niliokuambia kuwa nilipata matatizo. Ndio wakati huo nilihamia na nikapata matatizo ya kibiashara. Mzigo mwingine ulishikwa Zanzibar, mwingine ulichukuliwa kwenye hii nyumba nilikuwa mgeni nimeingia.
Pole sana.
Asante.
Mimi nataka nipate kidogo kufahamu. Kwanza Mama Sinyalikimambo, wewe ni mtoto wa ngapi umesema?
Mimi ni mtoto wa 4 kwenye familia yetu. Na kaka zangu wawili na dadangu mmoja, alafu ni mimi na wadogo zangu wawili. Mdogo wangu aliyenifuata anaitwa Tuli. Alifariki, alipata kensa ya kongosho mwaka juzi.
Na kutoka kwako Moshi mpaka Dar es Salaam ilikuwaje?
Kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam tulizaliwa familia ambayo haina kitu, tuko 6. Nikaja Dar es Salaam, nilikuwa nafanya biashara kule kwetu Taveta. Za kutoka Moshi kwenda Taveta mpaka Taveta. Napeleka mafuta taa, saa nyingine napeleka mtumba sketi. Unajua kule kwetu kishazaliwa tu, kama kulikuwa tu tunamaliza shule mimi. Familia yangu ilikuwa ina uwezo, kwa hiyo tunaenda kuhangaika. Nikajaga Dar es Salaam, nikaleta malapa. Kwanza nilienda Kahama kufanya kazi za ndani.
Nilipelekwaga na mama kufanya kazi za ndani.
Ulikuwa house girl.
Mwaka 80 nimemaliza shule 85, 88. Nikaenda Usigeni nikafanya kazi kwa dada mmoja kule jirani yetu anaitwa Regina. Wakati huo kulikuwa shida kweli, hamna simu, hamna nini. Nikakaa kama miaka miwili, nikaona huku ni mbali nateseka. Nikarudi Dar es Moshi, nikapata dereva gari akanileta Dar es Salaam, akanileta Dar.
Kwa mara ya kwanza unaingia Dar, unatokea Kahama.
Alipoleta Dar nikakaa nikauza vitu vyangu pia. Nikaona Dar na Moshi ilikuwa karibu. Nikarudi nyumbani.
Nataka uniambie kipindi kile sasa, uko Kahama na unafanya kazi za ndani, ni changamoto gani ambazo ushawahi kupitia mpaka ukaamua kuachana nazo kazi za ndani?
Changamoto nyingi sana. Ukiwa msichana kazi una changamoto zinakuwa nyingi, afu ile familia. Nilikuwa nafanya familia watu wanajielewa na ni wa kule kule kwetu. Lakini kuna mmoja akaa ananikwaza huyo kaka. Yaani ananichukulia kama mbwa, ananisimanga, ananifanya hivi. Kazi zinakuwa nyingi, nichote maji kwenye visima huko. Unajikuta unajiingiza hata kwenye umalaya ili upate pesa zikusaidie bosi wako akija asikute zile kazi.
Na unaweza kuniambia kwamba ushawahi kujuta kwamba kufanya kazi ya house girl kipindi kile, yani unaijutia kufanya hiyo kazi kwa kipindi ambacho ulikuwa unakifanya?
Hauwezi kujuta kwa vile ni changamoto, unatafuta maisha. Ndio maana naambia wasichana wenzangu ambao wasichana wa kazi ambao wako nyumbani kwa watu wafanye kazi kwa malengo. Au sigeli sio kazi mbaya. Ni kazi mbaya tu kwa vile unaweza ukanyanyasika, kukutana na bosi mbaya akakunyanyasa. Afanye tu kwa malengo.
Pole sana. Futa machozi. Unaonekana ndani ya machozi yako kuna kitu ambacho kinakuumiza kwenye moyo, na ndio maana unatoa machozi. Inawezekana ni kazi ambazo ulikuwa unafanya, labda kuna jambo lilitokea. Unaweza kutusaidia kutupitisha ili watu wengine pia wajifunze kupitia wewe Sinyalikimambo.
Unakuta ni mengi tu nimepitia ambayo magumu. Moyo wangu unachoka. Najitahidi kusafa maisha. Unakuja unajikuta umeshaingia, yani unakuwa kama maisha yanavyozidi kuwa magumu, yani unajitahidi na
Pole sana Mama Sinyaa. Naiona picha kubwa katikati pale ya mtoto wa kiume akiwa amevaa suti. Yule ni nani?
Yule ni mtoto wangu wa kwanza ambaye ni marehemu, anaitwa Junior.
Umesema ni marehemu. Pole sana. Na nini ambacho kilisababisha mpaka umauti wake?
Nilikuwa nakaa Manzese, akamchukua jirani yangu mmoja, akawa ameenda kumlea karanga. Alivyokuwa ameenda kumlea karanga, mtoto mimi nikaa niko kwa rafiki zangu upande wa juu, akaa ameniona ananikimbilia. Yakaa amemponyoka ule mjomba mkononi, ananifuata mimi kule. Gari ikaja ikamgonga.
Ah, pole sana.
Asante.
Ni mwaka gani huu?
Mwaka 96.
Lakini mawasiliano kati yako na baba mtoto ambaye ni marehemu bado yapo mazuri au umepotezeana kabisa?
Kunisindikiza hata kumzika mtoto, nilimzika mwenyewe.
Hakushiriki?
Kwa vile alikuwa ameshaniacha na mimba. Kwa hiyo nikatoka na majirani zangu pale Manzese, nikaenda nyumbani, nilikuwa nimeshaanza kupata hela kidogo. Ndio nilikuwa nauza malapa, nikaenda nikachukua mtoto tukarudi Dar. Nikaja kuhamia Dar sasa. Nilipopata mimba nilirudi Moshi. Nilikuwa nakuja Dar naleta vitu nauza malapa ya batabata, kanga za Kenya naenda. Ndio katika unajua tena mtu akakudanganya, tulikuwa tunashukia kwa Manzese kwenye guest fulani. Nilipofika huko akanidanganya nikabeba mimba, basi sikumuonaga tena wala nini. Mtoto akagongwa na gari akafa. Nikaja baada ya kujifungua nikarudi Dar es Salaam. Ndio mtoto akapata matatizo akagongwa na gari akafa. Kufa nikaenda na majirani zangu, nashukuru rafiki zangu. Namshukuru dada mmoja anaitwa Mary Kinabo.
Yule dada alinisaidia sana, Mungu ampe. Ndio aliochangisha hela, tukakodisha gari, tukanunua jeneza Manzese, nikaenda na mwili wa mtoto. Babu yangu ule pale aliumia sana, ananipenda, akanipa kiwanja kwa nenda kuzika mtoto kanisani. Babu yangu akakataa, akaniambia huwezi kwenda kuzika mjukuu wangu kanisani, atapotea. Akanikatia simu ya mjomba wangu, akaniambia nimlaze hapa mtoto.
Pole sana.
Kamlaza mtoto, kamaliza kaka sana nyumbani. Kwa vile niliumia sana, ni mtoto wangu ambaye na bahati mbaya sana, nikakaa na mtoto wangu karudi nyumbani. Babu yangu huyu huyu akanipa mtaji tena, akaja akauza ndizi zake, akaniambia nenda kafanye kazi utafanikiwa. Akanitemea mate kwenye mkono, akaniambia Mungu akubariki unaenda.
Kama mila
Mimi nakuaga na roho nzuri sana. Ukinichukulia mazungumzo yangu tofauti
ulivyo, nimeona hata mimi.
na roho yangu, kwa hiyo ni nzuri. Kwa hiyo mtu asionijua akanikuta labda nalipuka lipuka hivi, ataona mimi na roho mbaya sana, mwanamke wa ajabu, lakini na roho fulani ya ajabu sana. Kwanza namshukuru Mungu sijui kuweka kinyongo, hata ukinitendea baya baya, fika mahali nasahau, tunaendelea na maisha.
Pole sana.
Asante.
Bana, hii ni Mpaka Home, nyumbani kwa Sinyalikimambo au Mama Bonge, mama maarufu ambaye alisimama na kuzungumza mbele ya waziri mkuu changamoto wanazopitia wafanyabiashara wa Kariakoo kipindi kile cha mgomo, kama ulikuwa umeona. Nimekuja mpaka nyumbani kwake kuweza kuzungumza mawili matatu na yeye na kufahamu vingi.
Mpaka Home.
Umeweza mwanamke, hongera. Bonge la TV. Unapoambiwa mwanamke anajiweza, ni mambo mazuri kama haya. TV yako ni ya inchi ngapi?
Nchi 65, 65.
Na ulinunua shilingi ngapi?
Nilinuaga Dubai wakati huo ina kama miaka 10 hivi au 15. Nilinuaga dola 1500. Wakati huo TV kulikuwa hamna.
Ambayo kwa Tanzania dola 1500 sasa na shilingi ngapi?
Wakati huo dola ilikuwa 1400 sijui. Dola ilikuwa 1400.
Tayari kama saizi ingekuwa ni bei kubwa sana dola 1500.
Imeshuka. Na mpango nikipata pesa na mniweke ile kubwa ya inchi 85.
Kwa hiyo nayo unataka kutoa, na ukitoa utaipeleka wapi?
Nitaipeleka pale dining.
Kwa mtu anaweza kwenda kuangalia pale au anaweza kukaa hapa sebleni.
Ndio.
Na unapokuwa hapa sebleni kwenye TV yako, wewe unapenda kuangalia picha za aina gani?
Napendaga kuangalia ile picha Mpalipali. Yaani nitatoka Kariakoo niwahi Mpalipali.
Pale ambayo inaonyeshwa kwenye DSTV saa 12 saa 2 inarudiwa.
Ndio hiyo nanunua saa 2 mimi nawaambia. Na kama sitaweza kwa Jumapili leo, kama leo Jumapili, naanzia saa 5 naangalia vile vipindi ambavyo nilikuwa sijaangalia. Ndio kaka.
Noma sana, hongera sana. Panapendeza. Na nimeona picha hii ukiwa na babu yako, lakini picha hii nataka nipate historia yake.
Hii hapa ni picha ya mtoto wangu Jamila akiwa anamaliza shule Kibosho Girls.
Okay?
Nilienda kwenye graduation. Ndio.
Unapoionaga hii picha hapa sebuleni kwako kama mama wa mtoto na mtoto wako Jamila, huwa feeling inakuja nini? Mawazo yako?
Mawazo yangu nilikuwa namwambia Mungu, kwa nini ulimchukua kijana wangu? Ningekuwa na vijana wangu wawili. Kuna mahali pia nakwama, lakini ningekuwa na mtoto wangu wa kiume angenisaidia.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Bana, bado niko hapa na tunafanya mambo mengi sana mazuri, lakini nimeona jinsi ambavyo unajipenda na jinsi ambavyo umepamba hapa na mapambo ambayo umeyaweka kwenye ukuta wako. Hizi picha mbili ambazo zinanogesha kabisa hapa ndani, Nazo ulizinunua kwa shilingi ngapi? Sogea bana Sinyalikimambo bana.
Nilizinunuaga China wakati niko kwenye ile nyumba yangu ya juu. Kwa hiyo hii nyumba sijaweza kuingiza kitu chochote. Nilipohamia hapa ndo matatizo yalipokutana na mimi ya kiuchumi. Kwa hiyo sijaweza kufanya kitu chochote kwenye hii nyumba
Kabisa.
kabisa. Hivi vitu vyote nilitoka navyo nyumba ya juu.
Kwani Sinyalikimambo, wewe tangia uanze kupambana na masuala ya biashara na kurudi zako Moshi baada ya kuwa house girl kuja Dar es Salaam, ulijenga nyumba ngapi hapa?
Nilijenga, nilinunua, hii ndo nilijenga, lakini nilinunuaga nyumba mbili. Baada ya kukutana na matatizo niliuza nyumba mbili. Kwa hiyo nimebaki na nyumba mbili ambayo moja iko kijijini na moja hii hapa.
Hii ni nini? Mimi mwenyewe mshamba.
I see.
Jamani, mambo ya IC haya. Ai?
I see.
Sogea bana mama Kimambo bana.
I see jamani, I see mambo ya joto Dar es Salaam. Lazima upate IC kidogo. So unafanya biashara unazungusha mtandao pa pa pa.
Mama.
Lazima kiyoyozi kiteme kidogo.
Wewe hapa kinatema.
Kinatema uhakika.
Jamani, kuna watu wanaishi bwana. Mama anaishi. Mama unaishi. Unajua kuna watu wanaishi na kuishia, lakini wewe unaishi. Una baya.
Bado au nikupeleke mpaka chumbani.
Nipeleke.
Twende. Uhakika usingizi nao.
Sasa ndo napelekwa ndani.
Sio unaongea tu.
Napelekwa ndani.
Karibu. Hapa.
Hey.
Hapa ndio chumbani.
Hey.
Watu wanaongea sana.
Nakubali.
Msiongee sana jamani.
Nakubali.
Msiongee sana. Hapa ndio kubedi kwa mama napojilaza ubonge ubonge.
Hebu lala nikuone pale. Anaitwa Mama Sinyalikimambo. Na mic hii hapa, uongee mwenyewe hapa.
Jamani. Usingizi munono. Mnaongea sana Watanzania, tafuteni hela ulale pazuri.
Tafuteni hela ulale pazuri.
Ulale pazuri, acheni kuongea mambo ya ovyo ovyo, kukashifu mtu, kumsemea mtu maneno mabaya, hapana. Tafuta pesa. Hii hapa ndio namuomba Mbosso aninunulie redio, si ya kwangu ilienda na kausha damu.
Redio.
Hii hapa nasikilizaga Mwamposa taratibu.
Kwa hiyo unamuomba Mbosso akununulie redio.
Anunulie redio hii hapa Mbosso. Umeona leo Edi kaja kwangu eh? Kaona redio.
Ongea na Mbosso, mwambie kabisa bwana, redio unayotumia ni 272.
Edi kaiona.
Hii redio unajua inaitwaje? Unajua jina lake? Hii inaitwa 277. Mwambie Mbosso bwana, ninunulie redio ya kisasa.
Mbosso ninunulie redio ya kisasa, natumia 277. Hii redio nilipewa na babu yangu.
Bwana, Mama Sinyaa amemuomba msanii wa Bongo Flava anayefanya vizuri muda wote, Mbosso, amnunulie redio. Yeye anatumia 277, alipewa na babu yake. Kwa hiyo kwa kuwa huyu ni shabiki wa Mbosso na anamkubali Mbosso, ameomba Mbosso amnunulie redio.
Mbosso, sitaki kausha yako hiyo. Unakausha sana besti redio naomba.
Kashaongea Mama Kimambo.
Watanzania wanaongea ovyo, msimdharau mtu. Mtu akiwa mchangamfu mwacheni na uchangamfu wake. Msiseme oh, mtu anatafuta kiki. Siwezi kutafuta kiki. Mimi nimetoka Moshi kuja kutafuta pesa, sikuja kutafuta kiki. Kiki hazipo mjini. Mimi nachoomba tutafute pesa wanawake, tulale pazuri, tukae pazuri, tuishi pazuri, tuache maneno mengine yote, lakini tutafuteni pesa.
Huyo ni Mama Sinyalikimambo kama unavyoona. Na nimeona dressing table yako inafanana na kitanda chako. Hivi vyote umenunua kwa pamoja, na pia kabati la nguo linafanana pia.
Nilinunua milioni 15.
Kwa pamoja hivi vitu. Hebu simama kwenye kabati mwana. Mama Sinyaa. Jamani, kuna watu wanalala pazuri jamani, kuna watu.
Jamani, hizi nguo njoo chukueni jamani, sina shida nazo, njoo chukueni hizi nguo. Mbonge bonge kama mimi anipigie simu nimletee hizi mpaka huku. Mbonge bonge aje apige simu nimpe.
Umeona?
Aje apige
Angalia mzigo ulivyojaa. Sinya fungua aone.
siwezi hata kuvivaa jamani.
Sinya fungua aone.
Kama kuna mtu mnene kama mimi anipigie simu aje achukue nguo.
Angalia mzigo huu. Huu ni mzigo. Hapa sio dukani, hapa ni chumbani, na hizi ni nguo ambazo anavaa Sinyalikimambo, na anasema kabisa.
Mtu mnene kama mimi naomba uje Kariakoo uje unipigie simu unipe promise nikuletee nguo zako.
Hapa ni nini? Hivi jola ni nini?
Hii ni vijora vya kushinda nyumbani.
Vyote mpaka hapa ni kank, vijora, hizi hapa ni vitenge vya kushinda.
Wadada mnaopenda vijola. Unaona vijola hivi vimepangwa tu hapa. Hivi vijola hivi huku vitenge.
Na kule juu vitenge vipi ambavyo havijatumika.
Kwenye mabegi kule. Kabati mpaka limeshindwa. Umeweka kwa mabegi kule. Sinya, unauza? Au unaniongopea bwana za kuvaa zote?
Zipo na chumba kingine tena hapo cha nguo.
We, hebu nipeleke nione bwana. Hao bana dharau hizi. Dharau zenu hizi. Dharau zenu hizi. Huyu ndio Sinyalikimambo bwana. Mambo ni moto.
Hii hapa ni jimu. Hii hapa ni jimu. Chumba cha mazoezi, jimu zingine nimegawa, nachoka mimi. Nguo zile kule zingine.
Panda hapa kidogo. Panda hapa kidogo. Sinya usianguke. Sinya usianguke Sinya.
Sianguki.
Umezoea hizi mambo.
Nimebaki na hii kwa ajili ya sukari. Inanitingisha tingisha, natoka jasho asubuhi ndo naenda kazini.
Piga kelele kwa kutingisha kwake. Mambo ya kizungu. Na hii ulinunua bei gani hii mashine?
Nilinunuaga China $200 za siku nyingi sana. Sasa nihamie nyumba sijai kununuaga kitu.
Uko vizuri. Hii kabati jingine la nguo.
Hili hapa la mashuka. Haya hapa mashuka.
Sinya shikamo.
Haya hapa mashuka.
Sinya shikamo.
Hizi nguo kila siku nagawa. Hizi nguo za haya.
Haziishi.
Haya hapa maduveti ya kulalia. Maduveti haya.
Hai.
Hizo hapo nguo.
Hatari. Sinya nakubali. Na mabegi mengine yako juu.
Yala nguo. Waje nagawaga na kiona zinazidi tena nakusanya na kuja nagawa. Hichi hapa chumba cha binti yangu, yuko ndani amelala. Yuko ndani amelala. Jamila.
Mwache.
Amelala.
Bana, kama unavyoona Sinyalikimambo, twende jikoni bana. Watu wao Sinya juu kupika, tunaenda jikoni sasa. Tutajua
Nimeshakula ugali saa nyingi, saa 6, bila nataka uzembe wa chakula mimi.
mapema.
Hapa ndio jikoni napopenda kukaa kupika. Jiko hilo hapo.
Hebu njoo hapa Sinya bana. Jiko 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ndio.
Na hilo ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua 1,300,000 kama na 50,000. Mvogu sijui vogi vono.
Una habari mwanamke.
Ndio hivyo, ukipata mwanamke ujipende. Sio unafanya biashara unakuwa valuvalu ueleweki.
Na humu unaweka nini kwenye makabati ya jiko?
Vyombo lakini kabati yamevunjika, ndio fundi amevitoa, vilizidiwa uzito. Kwa hiyo fundi ndio nimemwambia fundi amekuja atoe aweke.
Alitengeneze tena.
Atengeneze atoe, alionitengenezea ya kunitengenezea material nzuri, obvious. Unaona vimevunjika.
Uko vizuri una. Uko vizuri Sinya. Watu waache dharau.
Waache dharau kabisa. Simdharau mtu ambaye hujamjua. Kaa na watu vizuri, tuongee vizuri dunia leo, tusiwe na roho mbaya.
Sinya, tuzunguke nje, tupite nje. Bana, bado niko na Sinya na natamani kuongea naye mengi kweli kweli. Tumeona timu ya Yanga imeshinda goli moja, lakini kwa sababu ya matokeo ambao walipata hapa Tanzania, popote yalipata Tanzania, Yanga imekuwa mshindi wa pili. Unaizungumziaje?
Tunashukuru ametuletea heshima kidogo, Tanzania imejulikana. Mbali mimi ni Yanga, ni Simba.
Lakini Yanga kwa ndani ndani.
Simba. Simba.
Na mechi ya jana ulikuwa unaitazama.
Ndio.
Ni mchezaji.
Sikutazama, nilikuja nimechoka, sukari ilikuwa inanisumbua.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Nyumba yako ina vyumba vingapi?
Ina vyumba vitatu, angalau usimika.
Ina vyumba?
Vitatu.
Nyumba kubwa. Na huku nyumba ndogo?
Hakuna watu huko, ni vyumba naikaga tu cha mlinzi, wageni wakija walale.
Bonge ya nyumba ise.
Asante.
Na uligharamia shilingi ngapi mpaka hii nyumba ikawa iko imetengemaa kiasi hiki?
Niliweka hela nyingi.
Shilingi ngapi?
Nyingi sana kaka.
Shilingi ngapi Sinyaa?
Nyingi.
Watu wanatamani kujua, unajua.
Nyingi, waangalie tu wenyewe, si wanajua maana ujenzi bwana.
Na katika nyumba zako zote, hii nyumba unaweza kuipa hadhi gani? Yaani kama kwenye namba, yani namba kubwa.
Haina hadhi. Yenye hadhi ninayoishi Moshi, niliyojenga nyumbani.
Wewe Moshi ndio kuna bonge la bangalo.
Hapa sikupata. Nilipopata pesa, mimi nimezaliwa familia maskini sana. Kwa familia maskini sana. Kwa hiyo nilijitahidi nikajiweka maisha yangu vizuri. Ndio.
Hatari. Hatari sana. Hongera sana.
Asante.
Nyumba nzuri ya kupendeza. Yaani natamani niulize kila kitu yani. Watu wenye dharau dharau na maisha, wanawaona watu kwenye mitandao na kujiachia achia na kuleta dharau. Sasa huyu ndio Sinyalikimambo. Na ndio maana nikapunga safari kutoka Sinza Mori kwa General Manager Abdallah Mlisho, nikasema nafika maeneo haya kwa ajili ya kuongea na Sinyalikimambo nimjue.
Nawaambia Tanzania, usije mjini kwa kusema eti unafuata upambe sijui nini. Mimi napambana kulingana na maisha niliyokuwa nayo kwetu. Niliyotokea, nimekulia maisha ya shida, familia ya ziki. Nadhani watu wanaijua familia yetu hata wakisema kwenye TV. Maisha ni kupambana mjini. Lazima uangalie kwa nini huyu aweze mimi nishindwe? Hicho kitu lazima ujiulize mjini. Kwa hiyo unapokuwa mjini pambana mpaka jasho la damu likutoke. Mimi nimepitia magumu sana Edi. Ningekuwa mtu mwingine uta nimesharudi nyumbani, lakini sikukubali kurudi na bado sijakubali. Nitapambana hapa hapa mjini. Kijijini hamna hela, mjini ndio hela iko. Kimjini hata uwe kichaa mradi upate hela. Jitie uchizi hela ingie. Wewe jifanye sister du hela upati. Jifanye umaarufu hela upati. Mjini unajichetua, unajichetua kweli. Unapambana unabeba. Mimi nabebaga boksi Kariakoo.
Nimekuona siku zile.
Naeka kichwani, napeleka kwa mteja, lisije likashikwe na TRA uniletea hadisi.
Ilifike salama.
Nifike salama, huyo TRA nitalimtwika tu huko mbele kwa mbele.
Noma sana. Kama siku zile mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waziri mkuu wetu ambaye anaupiga mwingi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angekupa nafasi ya wewe ulivyokuwa umeomba kuonana naye ili uweze kumueleza vitu vingi, ulitamani kwenda kuongea naye nini?
Mimi watu walifanya kama promo, walifanya labda kama labda niugiza. Mimi na mambo mengi sana kuongea na waziri mkuu. Ningepata hiyo fursa, ningemueleza mambo mengi sana ya maana, lakini mimi nilikuwa serious. Nikasema liwalo na liwe, kama kurudi kijijini acha nirudi. Lakini nitakuwa nimeisafisha, nimeweka storia, nimewaeleza mahali panapokwama na ambapo hajakwama.
Bado unahitaji hiyo nafasi ya kuonana na waziri mkuu?
Bado nahitaji nafasi, nyongo yangu bado sijaitoa, na nilimwambia mimi sitaki fitina, nitia watu hapo tusutane mbele yake.
Hutaki kuongea hii.
Nakuja nitie na hao watu hawa, tuingie hapo ofisini kwako. Sitaki niende mimi peke yangu, tuingie na watumia wangu.
Huyo ni Mama Sinyalikimambo, mtu wa kunyosha. Bado tunazunguka nyumbani kwake. Nyumba yake ni kubwa, nzuri na ina rangi za kupendeza. Kwa nini uliamua kuchagua rangi hii?
Niliona rangi ambayo inamudu uchafu, na huku ndo CCM chama changu.
Mpaka home.
Nimekuta gari, kuna gari nje, ndani sijakuta gari.
Nilitoka saa 11, mimi lazima nani story yangu ya maisha, lazima nikiamka asubuhi saa 11 naenda kanisani. Nikitoka kanisani muda huu sina kazi, napumzika kama ulivyokuta nimepumzika. Nikimaliza naenda Mwamposa. Naenda Kawe, nakaa mpaka saa 1, saa 2 kanisa likiisha narudi nyumbani. Kwa hiyo gari ni hiyo hapo nje.
Gari yako ni aina gani?
Gari yangu ni Prado VX.
Una drive mwenyewe?
May 112, 112 sijui 11 nini?
Mambo yenu ya kidhungu haya.
Wasijua kaza ni Prado Magula Kichaga. Sitaki dharau zenu, utawaonesha huko nje.
Hii ni Prado aina gani? Prado za Kichaga zikoje?
Zile zinachomoka matairi. Lakini wakati huo nikiwa na nguvu napiga kazi. Sasa hela silipotea bandarini hedi. Sina tena hela. Ndio nimeanza hii mkopo wa Mama Samia, nikangaike nipate na hizo hela za Mama Samia, sijui zinatoka wapi. Ukizunguka huko kata hatuzioni. Mpaka tumepata huko CRDB pesa ya wanawake.
Na hii parking yenyewe kwanza iligharimu shilingi ngapi kuitengeneza hapa?
Hii pakini nilitumia kama 2,500,000 tu kakangu. Siwe muongo kuuza mambo.
Uko vizuri bana.
Amna, ni wakati huo nilikuwa na hela kakangu.
Ushawahi kutumia mkorogo?
Sijawahi kutumia mkorogo. Mimi nakuwa na stress ya sukari inanisumbua sana. So unaona pale nimezunguka na wewe kidogo nimechoka. Nikapumzika pale dishani. Na sukari inanisumbua sana, alafu na maisha yangu. Unajua mimi nilikuja mjini, sio nilikuja nikalale nilale, nimekuja mjini nipambane. Kwa hiyo kila napogusa naona pafai. Mtaji ulikuwa umekufa. Ukienda vikoba hela, ukienda nikachukua pesa kausha damu. Kuna baada ya mzigo wangu kuteketea huko, hela vitu vyangu vingi vilipotelea kwao. Kusumuna pale sebuleni hamna meza, hamna nini, walichukua. Watu wasifanye jokes. Umeelewa? Baada mzigo wangu ulishikwa Zanzibar.
Kwa hiyo
Mimi nafanyaga vipodozi. Nilikuwa na mzigo wa transit unaenda Kongo. Kutokana sasa mimi container siku mzigo ni mdogo. Tunaweka kwenye container, tunachanganya 40 feet ili tupate ushuru vizuri. Kwa hiyo tunapitiza Zanzibar. Tunapopitiza Zanzibar unakuta mmechanganya na mwingine ambaye anakaa Zanzibar, ile ukifika unatoa kwako ni transit, lakini ukashikwa. Nikaja nikasaidiwa na dada mmoja. Nikabeba tena huo mzigo, akaja hapa nyumbani wakauchukua.
mzigo wote.
Mzigo karibia dola 120,000. Nilipata hapo kidogo. Matatizo kufuatilia, madeni yanaongezeka. Ukikaa hivi unadaiwa na huyu, unadaiwa na huyu, unadaiwa na huyu. Hiyo ndio ilinipa stress sana, nikauza nyumba.
Pole sana. Na nyumba uliyouza ilikuwa iko wapi?
Iko hapo juu pale Mazizini. Alionunua nyumba naye alinitesa, ni kama rafiki yangu, nikamuuzia ili nipate matatizo. Kwa vile ifika mahali nikasema mimi nipumzike biashara kidogo. Nikachukua hela yule, baada nilikuwa nadaiwa na huyo dada. Nikaenda nikachukua hela benki nimpe yule dada ili nimlipe yule dada. Watu wakawa wanampelekea yule dada maneno mengi mengi. Nikashindwa kufanyia zile hela, nikaziacha huko benki. Benki akawa anakata riba, anakata, anakata, anakata zile hela zao. Mimi nikajua benki wataziona huko wataziacha. Lakini benki ya kumbe hao anakata hela. Mwisho akaniita akaniambia unadaiwa. Kabidi niuze nyumba kwanza, nikatengeneza hii nilikuwa nimenunua hapa.
Mama Sinyalikimambo, umezungumza mambo mengi sana. Ni kitu gani ambacho hujakizungumza unatamani ukizungumze leo?
Mimi kitu nataka kuzungumza. Kwanza nampenda Mama Samia, nampenda sana mama yangu. Mama, tunakuomba na sisi wanawake tuna ya kwetu, tupe muda kuzungumza na sisi wanawake wadogo wadogo. Tukufate, wanayokufuata ni wanawake wakubwa. Na sisi wadogo tuna ya kwetu ya moyoni. Mikopo inatumiza mama yetu, mikopo inapoteza mali yetu mama. Uje utusikilize wanawake wafanyabiashara tunaejezesha. Mama, mikopo inatumiza. Mikopo inapoteza mali yetu, inapoteza nguvu zetu. Umeelewa mama? Hatuna tena, tuna mengi ya kuongea na mama yetu. Na hatuna hakika atatupa, iko siku atatuita. Hata 10 tu nimtafutie watu 10, kila mtu atoe nyongo yake. Mama, tunapoteza nyumba kwenye benki, benki riba ni kubwa. Tuna shida na Mama Samia, utusikilize mama, usisikilize hizo projo za watu wanakuletea huyo, oh, huyu ana maneno huyu. Hapana mama. Lazima ukae. Kwa nini huyu anasema hivyo? Ana madini kwenye kitu. Kwa nini wanampinga asilete madini yake tuyasikie? Hata Waziri Mkuu Majaliwa lazima akae. Wakaenda na kaitana kikamati chao cha ujinga ujinga uchwara kile. Mbona kuweka madini hapa? Waliogopa. Oh, utauawa sijui nini. Mimi namwambia sitauawa. Kama kuna mtu anategemea nitauawa, hawataniua, hawatanifanya chochote. Mimi niko vizuri, waziri mkuu atanilinda na ninaomba anipe ulinzi kenda. Matishio amezidi, maneno amezidi.
Sana. Leo nimekuwa mpole sana ninapokuwa nazungumza na bi mkubwa.
Unachukua riba, unachukua milioni 30, unalipa milioni 19. Milioni 19 utaipata wapi?
Riba ya.
Riba. Mama Samia, uni kama tunapoteza, na hapo tuna njaa ya kufanya kazi, hatutaki kupoteza zile nguvu zetu. Unajikuta mwisho unachoka, unakuwa mtumwa wa mabenki. Mama Samia naye angalia hizo riba, mama yetu angalia hizo riba, njoo tu wanawake tukulilia tu. Hamna wanawake, nyumba zimeshaisha zote. Nyumba zimeisha.
Unaenda unamkopa mtu milioni kwa 300,000, utaipata wapi? Milioni kwa 300,000. Mama, tunakuomba Mama Samia. Ni wanawake wamenituma nikuombe, tunakuomba, tunakuomba mama yetu, tunakupenda wewe ni mama yetu. Sisi ni watoto. Tuna nguvu ya kufanya kazi mama. Tunataka tuoneshe ili taifa wanawake ndio wanayechangia michango ya TRA. Wanawake karibia wote Kariakoo. Ndio sisi tunayelipa mapato, ndio wenye maduka wanawake karibia wote Kariakoo. Mama, tunakuomba tukae na wewe. Tuna nyongo zetu. Watu wananipigia simu kutoka huko mbali mbali, watu wanakero mama. Na wajibu mimi sio mzungumzaji. Mimi nilizungumza kuongea kile kilichoko rohoni kwangu. Lakini jitahidini kuongea, kupaza sauti, mtasikika tu.
Safi sana. Na sasa hivi unatumia kipodozi gani? Naona sura imepoa, inakaa vizuri.
Haya mambo ya vipodozi tena. Hapa mnaponiona hivi, Junita, Junita, Junita yule dada mwenye shape lake yule yule. Ndio ananipaka hivi vitu ngari ngari. Si unaona nilivyotulia yani?
Au unapoa?
Nimekuwa kama sister du fulani. Nimekuwa kama Kiwema Sepetu
Unapoa. Umepoa Mama Sinyaa.
Namshukuru sana mwanangu Junita. Mwanamke yote aliyoharibika ambaye ana stress zimemharibika, mkorogo, sijui nini, sukari, waende pale kwa Junita, kila kitu kipo. Na pia tunaomba jamani, Mama Samia tuangalie hizi dozi za sukari ziko juu sana jamani, tutakufa.
Zipunguze bei.
Zipunguzwe bei mama, tunaumwa. Wanawake wote tuna sukari kwa ajili ya mikopo mamangu. Mamangu nakuomba, niko chini ya mguu wako. Nakupigia magoti, siwezi kupiga magoti unene. Tunakuomba mama, utuite tukupe nyongo zetu. Hatuna nyumba tena, zimeisha. Mikopo mama, mikopo, sura zimepotea na mikopo.
Pole.
Asante.
Hebu tusimame kwa tuione nyumba kwa nje bana. Bado niko na Mama Sinyaa Kimambo. Hii ni Mpaka Home. Mengi uliokuwa uyafahamu tumekuletea kwenye screen yako hapo. Juma Kakunda ndio anasababisha kuokesha kwamba picha inaonekana vizuri kabisa. Na hapa ni nje nyumbani kwake, kama unavyoona bangalo. Hili ni bangalo bana.
Ule pale mchaichai jamani, mwanamke mchaichai kuondoa stress za mikopo kwenye ungo.
Hapa ni noma. Mambo ni moto. Mama Sinyaa Kimambo.
Ndio.
Naona babu anaisafisha ndinga. Safari ya wapi leo?
Najua naenda kwa Mwamposa lakini sasa sitatoka tena.
Wewe leo utoki kabisa.
Kanisa ngapi saizi?
Sasa saa 10.
Nimeshachelewa Mwamposa.
Kwa nini napenda kwenda kwenye kanisa la Mwamposa?
Na magumu mengi kwenye roho yangu. Nimeumizwa sana na marafiki pia. Kwa hiyo napenda kwenda kumlilia Mungu anipe marafiki wazuri. Na niepushe na mpia na marafiki. Nibaki mimi na maisha yangu.
Marafiki ni watu wa aina gani of course kwenye maisha yako?
Marafiki ni watu wabaya sana, mashoga unasema ushoga wangu, unamueleza neno langu. Watu wabaya sana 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 sana. Yaani hakuna kitu jamani, wanawake wenzangu. Tuogope urafiki. Ingia ndani kwako, lala, achana mambo ya ushoga. Kuna sherehe changa, ni binadamu. Kwa vile kesho unaweza kukutwa na sherehe. Lakini shoga yako ukasema eti shoga anamueleza la moyoni. Nalala huko ndani hapo, sema nikuta nani nimelala. Sitoki.
Tangia umetoka kwenye mahusiano umesema ni muda mrefu sana. Furaha yako haswa ni nini? Na kwa nini usiingie kwenye mahusiano mengine ambayo atakupa faraja na kukutoa msongo wa mawazo?
Naona hadi turudi pale ndani ili nikueleze vizuri. Baba watoto wangu alinifanyia vibaya sana. Sana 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 sana. Mama Samia jamani, tupeni hata na kitengo cha kupeleka baba hawa. Hawa baba hawa wameshakuwa tatizo, wa baba wanatuzalisha hawa. Wameshakuwa tatizo kama kausha damu. Hawa baba unakuta unakapendana na mtu mpaka unachukua maamuzi ya kuzaa. Akwambie basi hata na ile mimba mimi sitaki uzae, ujifanyie mipango yako mwenyewe. Usizae naye, utoe hata ile mimba. Anakuacha unazaa, anakukimbia. Mimi baba watoto wangu unavyoniona hapa, toka nimemzaa mtoto wangu ana miezi mimoja alimuona, sikuwahi kumuona tena. Na yuko hapa Dar es Salaam, ni mtu ana pesa zake, ana maisha yake. Yaani namchukia yule baba, namchukia yule baba, naona anaweza kwenda gela kwa ajili ya yule baba. Atafute hii dukuduku, siwezi kumsamehe mpaka anaingia kaburini. Ni baba ana roho mbaya, Mpemba ana roho mbaya, ana roho mbaya, ana roho mbaya duniani na mbinguni yule baba.
Kwa nini ana roho mbaya?
Kaka, mtoto na baba. Mtoto lazima msaidiane. Huwezi kuniachia mimi. Aliniambia life huyo ni wa kwako, mimi na wa kwangu. Sio unanitafuta. Nikapambana na mtoto wangu la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 6, form 6 mpaka chuo. Nikashikwa, nikashindwa kulipa. Huyu baba amekuja kumuona mtoto ana miaka 18 toka mtoto ana wiki.
Mkubwa.
Mkubwa, utampenda? Hata ukilala huwezi kuamka, hata ukasema ongea na mtoto. Watoto wengine watoto wanaharibika kwa ajili baba wako. Baba hawatupi mapenzi ya karibu ya watoto. Mtoto anakuzoea ni wewe mama tu unalea mtoto. Baba huyu hata salamu amke siku moja aulizia habari ya mtoto wake hawezi. Mimi nikuulize Edi, nikiamka siku moja nakutana na ule baba, jinsi na kisa chake, mimi naweza nikampiga akanipiga na hiyo risasi yake anayo. Nikashika nikamng'ata hata mahali. Yes, anajifanya ana bastola. Mimi naweza nikamkuta hata na gari nikampopoa jiwe tu basi aniue. Kwa vile ni baba mbaya, mimi nakaa kuwa kichaa huku na kuwa naonekana kichaa. Mimi sio kichaa, natafuta maisha ya mtoto wangu. Natafuta, lakini alikuwa na uwezo wa kuniwezesha, kunisaidia popote alipo asikie. Mimi namchukia, ananiachia mtoto. Mtu gani usiomuita mtoto wako ukamwambia baba njoo tu mtoto wangu, njoo tukatane mahali fulani tuongee? Yeye ni kuoa tu, mkuoa tu, mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaoa mpaka na watoto saizi ya watoto wake. Wengine unatelekeza unakuja kuoa. Hiyo ni akili? Mimi nilijitia hiyo mimba mimi? Mimi sikujitia hiyo mimba. Kwa nini anisusie mtoto? Sio wa kwake. Kuna DNA nitoe kwenye DNA. Mimi nikisema nimpeleke hata sijui DNA, sijui DNA.
DNA.
Nimpeleke kwenye mahakama huko, atanilipa hela nyingi. Fikiria mwanamke nimekulelea mtoto toka mdogo wa wiki 3 mpaka unakuja kumuona yuko form 6. Ni binadamu wa kweli? Acheni, ukiniona nalia, so watazamaji wanasema anajiliza, sio najiliza. Na mengi nataka nitafute kipindi cha dawati na jinsia nikaongee vitu vyangu. Nipaze sauti yangu anisikie. Wanawake tuko wengi tuna uchungu moyoni. Tutafutiwe dawati letu la kuongea na tutafutiwe watu wa kutufanyia kazi. Sio mnakuja mnatuhoji, hamwendi kufanya utekelezaji na ule upande wa pili pia mnatakiwa muende. Kwa nini ile lawama unaipata?
Una namba zake tumpigie tumuulize hapa.
Imesababishwa. Hawezi kupokea ule mbwa takataka kibuyu ile.
Nampigia kwenye namba yangu.
Apokee, nakwambia labda umfuate kwenye ofisi, mumfuate mumuulize kama waandishi mlivyonifuata mimi. Tutafutiwe sehemu yetu tukalilie huko jamani. Hata sisi wanawake tunayaweza. Kwa nini mama wanatuacha? Tutafutie ofisi zetu. Utaenda pale dawati na jinsia utampelekea bilionea. Akipewa hapo hela wewe umebaki ustawi wa jamii, umebaki nyuma. Sisi sina kitu.
Huyo ni Mama Sinyalikimambo au sio bana? Nimepiga naye story nyingi sana leo hapa Mpaka Home. Asante kwa kuwa na mimi. Siku nyingine, wakati mwingine utaona kipindi kingine cha Mpaka Home. Nyuma ya kamera anaitwa Juma Kakunda. Over.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.